Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta Harmonize. Bwana Harmonize wa Tanzania. Baadhi ya Watanzania mashabiki zake huko mitandaoni bwana wameanza kumjaji. Bwana kuna vitu ambavyo nadhani labda alikuwa hajavijua au labda alikuwa anavijua lakini hajajali. Umeona eh? Kuna vitu labda alikuwa havijui au tu ni yeye mwenyewe labda hakujali, hakuwa concerned sana, labda mambo yalikuwa ni mengi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii bwana inahusiana na suala la Harmonize bwana kukutana na huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Spice huko Marekani, na wameonekana wakiwa pamoja almost katika occasion tofauti tofauti. Kuna video nyingi sana zimesambaa. Kwanza kabisa kuna video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anakutana na huyu bidada kwa mara ya kwanza, ameenda kumgongea, kaenda kumgongea hodi nyumbani, sehemu ambayo huyu bidada alikuwa anakaa. And then kuna video nyingine ambayo inaonekana pia inamuonyesha Harmonize pia akiwa na huyu bidada sasa wakiwa wanapiga picha. Kuna video inamuonyesha wakiwa wako kwenye swimming pool. Kuna video pia inamuonyesha Harmonize akiwa yupo na huyu bidada sehemu tofauti tofauti, yani mara kwa mara. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kuna project ambayo inakuja hivi karibuni kati ya hawa watu wawili, yani kati ya Harmonize na huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Spice. Spice ni msanii wa dancehall ambaye ni maarufu na amekuwa akifanya poa sana kwa muda mrefu, na hata ukiangalia huyu bidada bwana ni kwamba ameshawahi kufanya kazi na Sean Paul pamoja na Shaggy, moja kati ya manguli wa mziki wa reggae dancehall hapa duniani. Sasa huyu Spice bwana ni kwamba kuna video hapo ambayo inamuonyesha akiwa yuko na Harmonize wanatoka pamoja bwana. Inamuonyesha Harmonize akiwa na huyu bidada wakiwa wako pamoja, yani wanatokea sehemu moja hivi. Yani wanatembea pamoja na nini, lakini tumeyafuatilia kwa ukaribu. Inawezekana ikawa ni music video ambayo inakuja ya project ambayo wanafanya pamoja, au inawezekana pia ikawa ni tangazo la hizo nguo za ndani za huyu bidada ambazo wanalifanya. Yani inawezekana ikawa ni tangazo la brand ya huyu bidada, kwa sababu huyu bidada huyu Spice yeye ana brand yake ambayo inafahamika kwa jina hilo la GN, ambayo tumekuwa tukiiona pia wakiwa wamevaa nguo za sare zinazofanana zenye hiyo logo ya GN. Sasa kitu ambacho nataka nizungumzie hapa ni kuhusiana na video ambayo inamuonyesha huyu dada akiwa amevaa gauni la blue pamoja na Harmonize amevaa suruali nyeupe pamoja na kikoti fulani hivi cha blue na njano, lakini kuna mwamvuli ambao Harmonize ameubeba. Mwamvuli huu una rangi ya kijani, njano, nyekundu, blue na purple. Hizi ni rangi ambazo zina represent mambo fulani hivi ya kishoga. Hicho ndo kitu ambacho kinaeleweka kabisa huko duniani, hususan huko Marekani bwana. Inafahamika kabisa kwamba ukiona bwana hizo rangi manake zina present au zina support mambo ya ushoga, kitu ambacho wabongo ambao wanafahamu hilo swala bwana wamemjia juu kweli kweli Harmonize kwamba imekuwaje Harmonize bwana amebeba mwamvuli wenye rangi hizo, wakati ukizingatia kwamba hizo rangi ni kwamba zina support swala la ushoga ambalo kwa huko nje ni ruksa, lakini kwa hapa bongo bwana hii issue bwana imepigwa marufuku, ni kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa. Bwana ni issue ambayo kiukweli inazua mjadala mzito kweli kweli. Sasa kitendo cha Harmonize kubeba huo mwamvuli ambao una rangi hizo bwana, labda inawezekana akawa hajajua kwamba hizo rangi zina support mambo hayo ya mapenzi ya jinsia moja, au labda alikuwa anafahamu, sema tu hakuwa amekuwa concerned sana, labda hakujali, akaona tu ngoja tu nifanye ambacho kimenileta then niendelee na mambo mengine. So huku sasa katika comment section kuhusiana na hiyo video bwana, mambo ni mengi sana yamezuka. Kwa mfano katika hiyo video ambayo inamuonyesha Harmonize amebeba huo mwamvuli bwana, huo mwamvuli hizo rangi bwana zina present ushoga. Sasa huku katika comment ndipo wadau walipokuja juu. Sasa kwa mfano kuna comment nyingi sana hapa, nitakuwa nakusomea zote alafu tutakuwa tuna discuss ambazo watu wamehamaki kuhusiana na hiyo issue ya ushoga ambayo Harmonize amebeba huo mwamvuli ambao una support hayo mambo. Kuna mtu hapa ameandika mambo ni moto. Kwa mtu mwingine amesema bwana da, huyu jamaa hakamatiki tena. Kuna mtu hapa anaitwa statue_sun amesema kwamba bwana, shida ni huo mwamvuli ni wa mashoga. Huyu ndo ameandika hivyo. Sasa watu hapa Kuna mtu hapa, watu wengi sana wamekuja kutukana, hususan watu wakishaanza kuhusishaga hizo vitu, kuna watu wanakujaga wana panic, yani wanaanza kutukana na nini. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Miss Flow ameandika kwamba bwana, kwani wewe haunaga mama, kila siku ni matusi tu siku. Okay, wewe amekuja kumjibu huyu mtu aliyekuja kumtukana huyu jamaa ambaye ameandika kwamba hii huo mwamvuli una present ushoga. Kuna mtu mwingine anasema bwana, yani kutwa ni matusi, akili hawana watu bwana, inakuwaje tena? Kuna simu mtu okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani Tanzania hakuna miamvuli kama hiyo? Hamo mbona kama hiyo aliyobeba Hamo, mbona wengi wanashangaa rangi yake? Watu mbona wengi wanashangaa rangi yake nini? Miamvuli hiyo iko kila mahali, acheni ushamba. Umeona, huyu amekuja kusupport. Kuna mtu amesema bwana, mimi nawashangaa hizo alama za upinde wa mvua katika miamvuli ipo kila mahali. Sasa hizo rangi bwana, of course ukiona hizo rangi watu huaga wanaelewaga hivyo kwamba ni rangi ambazo zinatumikaga na wale watu ambao wanapambania haki za ushoga, bwana ndo wanakuaga na hizo rangi. Okay, kuna mtu mwingine anasema mbona nimesikia kwamba Harmonize anasema okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana heshima wakati okay. Kuna mtu mwingine anasema bwana kuna yule aliyevaa kuna yule alivua saa. Okay, haya, ngoja tuangalie comment nyingine ambayo inahusiana na ambao watu wameelewa kwamba hizo rangi zina present hayo mambo. Kwa mtu amesema bwana tumpe maua yake, Harmonize amejitahidi sana. Kuna mtu amesema bwana huo mwamvuli mbona una rangi za kishoga, yani hizo ni rangi za rainbow. Kuna kitu hapo hakiko sawa. Okay, huyu ni mtu mwingine amegundua hivyo, anadai kwamba hizo rangi za huo mwamvuli kuna kitu kinaonyesha hakiko sawa, kwa sababu labda Harmonize wamemtrick abebe huo mwamvuli bila kujua, lakini huo mwamvuli bwana una present rangi ambazo za wale watu ambao wanapambania mambo hayo ya kishoga. Kwa sababu ukiona kila rangi huko Marekani nadhani zina maana yake. Ukiona rangi nyeusi na logo zile kama za mkono hivi umekunja ngumi, maana yake unajua kwamba ni watu ambao wanapambania haki za watu weusi huko Marekani, yani ile Black Lives Matter. Lakini ukiona rangi kama hizo ujue kabisa ni wale watu ambao wanapambania haki za mambo hayo ya ushoga huko Marekani. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana imekuwaje tena Harmonize ameshikishwa bendera ya ushoga kwenye huo mwamvuli? Huyu anaitwa Marine Flow ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana hiyo bendera bwana sijaipenda, hiyo ni rangi ya mashoga. Huyu ni Blaze Media TZ ameandika hivyo. Umeona bwana? Haya, kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli hiki kitu alichokifanya Harmonize sijapenda, huu ni upuuzi. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So huo mwamvuli bwana umezua mzozo huko mitandaoni, watu wanaanza wamemind kidogo kwamba imekuwaje Harmonize ameshikishwa mwamvuli ambao una represent rangi hizo. Ukiwa kama mdau, unahisi kwamba Harmonize alikuwa hatambui, maskini ya Mungu amebeba tu mwamvuli kama mwamvuli, kumbe ndo ulikuwa una represent vitu kama hivyo, au unahisi kwamba sio kitu cha kujali sana? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.